Mashaka. Kuna watu wanaweza kusema yaani leo ni afadhali ya jana, ni kwa sababu akili yake na mambo yanayomzunguka anaona hali ni mbaya. Mungu amsaidie sana. Lakini Mungu anavyotazama anaona hali ni nzuri. Kwa hiyo cha msingi ni kusimama kwenye imani kwamba iwe mvua, iwe kiangazi, iwe masika, mimi nasonga. Mungu atusaidie sana. Naomba mtu mmoja asome.
Mithali 3 mstari wa 5 mpaka 6, neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Ndio. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
wala usizitegemee akili zako.
Katika njia zako zote
Katika njia zako zote.
mkiri yeye, naye atakunyoosha mapito yako.
Tumia maiki msomaji. Hebu rudia ukiwa na maiki tusikie.
Mstari wa 5 inasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ndio.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Amen.
Mungu yupo kwa ajili ya kunyosha mapito. Akili zako, Biblia ama Mungu anasema usizitegemee. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Zifanye kazi kwa kadiri ya utukufu wa Mungu, lakini zikifika mwisho, basi mwambie Bwana, hebu fungua mlango hapo. Mungu naye ni mwaminifu, anafungua nini? Mlango. Mungu atusaidie sana. Ni kukata tamaa wakati wa majibu yanapochelewa. Kukata tamaa wakati wa majibu yanapochelewa. Yawezekana umefunga, yawezekana umeomba na umechukua hatua kadhaa wa kadhaa, lakini haujaona matokeo. Unaona bado ni kimya, wala hujasikia sauti ya Mungu tena ikizungumza, wala hujasikia Roho Mtakatifu akikunong'oneza. Na wakati mwingine unafika unaanza kujiuliza na kujihoji, hivi nimetenda dhambi gani? Mungu atusaidie sana. Kwanzo cha kukata tamaa, kwa sababu majibu ya mahitaji yako yanakawia. Tumaini Mungu, tegemee Mungu hata kabla haujapokea, jambo ambalo kwa mwanadamu ni ngumu sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Jambo ambalo kwa mwanadamu ni ngumu sana kumshukuru Mungu hata kabla hajajibu hitaji lako ni ngumu sana, lakini neema ya Mungu ikiwepo inawezekana. Mungu atusaidie sana. Amen. Amen. Watu wengi wanapenda tu anapoandika barua hata ya kuomba kazi, natanguliza shukrani, ombi langu litapokelewa. Lakini kwenye maombi mbele za Mungu aisee, hiyo ni ngumu. Mungu atusaidie sana. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akuwezeshe. Amen. Kwa hiyo suluhisho ni kuwa na uvumilivu. Mungu hachelewi. Mungu anafanya kazi kwa wakati wake kamili. Endelea kumtumikia, kumtumaini Mungu wako na kumshukuru hata kabla hujapokea. Hebu tusome Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Habakuki sura ya 2 mstari wa 3. Anatimiza jambo.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jambo la msingi ni kusubiria, ni kutulia katika uwepo wa Mungu. Usiondoke, usikimbie. Watu wanaweza kukuchanganya, lakini usichanganyikiwe.